Jua unachokipitia na ninatambua unaumia sana, ila ipo siku utakuja kujua kweli.
Yaani ni swala huyu mtoto akijua siri ya kifo cha mama yake itakuwa ni kazi nyingine.
Umeamini sasa? Hii yako sio yako.
Washamsa, sasa unaenda wapi?
Asante.
Kwani kuna nini?
Sisi tulikuwa tunafua mtoni. Ghafla kuna kitu kimetokea. Sasa kilivyotokea, mwenzangu Shamsa yeye akaamka ndo anakuja huku. Mimi namfuata ndo hapo anadondosha chini kasukuma.
Pole dada. Kwa hiyo tunafanyaje?
Inabidi niende kwa nikatoe taarifa.
Basi twende nikusindikize.
Itakuwa vizuri.
Hivi Damwasiti,
Niambie.
sawa, unaonaje hii hali ya watoto kupotea potea mtoni, kufa? Labda mwenzangu, hali hii wewe unaichukuliaje?
Mawazo yangu na fikira zangu yote ni dhambi ya huu mto.
Ndiyo.
Kwa kweli mimi sijui chochote.
Huna unachokijua chochote zaidi ya hayo tu.
Sina Zaidi ya hayo tu.
Aha.
Naona mmekuja kwa ajili ya binti yenu aliyopotea. Msijali, binti yenu yupo na mtamuona. Sharti, kila mmoja wenu anatakiwa anawe hayo maji usoni mara tatu, kila mmoja wenu, na mtamuona kwa macho yenu. Angalizo, mkimuona msishtuke wala msitahamaki.
Jamani, tumetafuta huku sasa, hapa mbele kuna njia panda. Cha umuhimu tukienda pale tugawane, wengine waingie msitu ule, wengine waingie msitu wa huku, ili mradi tutapeana taarifa sasa kwenye simu.
Bado tunaendelea kumtafuta tu.
Sasa unachokaje ndugu yangu?
Mimi nimechoka, kama vipi turudi.
Laiti kama angekuwa mwanao ungejisikiaje?
Vijana, najua mmehangaika sana. Kijana njoo.
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
Mimi natamani kujua hiyo siri.
Sasa nakwambiaje, iwe siri yako.
Zuberi kauliwa kwenye ule mto.
Kumuona sidhani, kwa sababu mimi mwenyewe nilipelekwa kwao, tulikuwa tunamkimbizia yeye, yani tulikuwa hatumpati kwao, tukaenda kwa mama yake.
Uko wapi? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua.
Yaani kazi yako ni ubishi ubishi tu. Umesikia? Nguvu za kimila au nguvu za kishirikina, suluhisho sio kukimbia, kwani hata kama kukimbia ni kazi bure.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta wewe?
Hivi dada Mwasiti, sawa, unaonaje hii hali ya watoto kupotea potea mtoni, kufa?
Niambie.
Labda mwenzangu, hali hii wewe unaichukuliaje?
Mawazo yangu na fikira zangu yote ni dhambi ya huu mto, kwa sababu umepoteza watu wengi na umemwaga damu nyingi.
Ndiyo.
Mimi ndio mafikirio yangu.
Dada,
Niambie.
mpaka unaniambia hivyo, sijui dhambi, labda damu, labda mwenzangu umegundua nini?
Umeelewa mdogo wangu Pili?
Ndiyo dada.
Mimi nasema hivi, mimi pia siwezi kufahamu chochote.
Ndiyo.
Tatizo watu wakae chini wafikirie kwamba ufumbuzi tunafanyaje kujua hilo tatizo.
Unajua dada, ili swala la Shemsa kupotea, watu wamejitahidi sana kumtafuta, lakini mpaka sasa hivi bado.
Ndio. Ndio.
Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua.
Sikia mdogo wangu Pili.
Ndiyo dadangu.
Nimekaa nimewaza, lakini yote yatapatikana ufumbuzi. Hakuna kirefu kikakosa ncha.
Sawa dadangu.
Basi haya.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika.
Mwenyekiti, nimekuja, nimeitikia wito wako.
Sawa. Kwanza nikupe hongera kwa kuitikia wito wangu. Nilichokuitia hapa ni kuhusu ile ishu ya yule mtoto aliyopotea. Sawa.
Ndio.
Wewe unajua kila kitu kuhusu hili swala. Kwa hiyo nataka unihadisie moja baada ya moja, maana ukinificha basi tayari hili tatizo litakuwa kubwa zaidi. Sijui umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Kwa nataka unihadisie moja baada ya moja. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Hebu haya nihadisie, ilikuwa kuwaje?
Mimi ndo vile tu nilivyokuambia. Sisi tulikuwa tu tumekaa tunafua, mara ghafla kuna kitu tu kikadondoka kwenye maji. Kilivyodondoka mwenzangu kaamka, ndio ikawa haongei wala nini, akaanza kuondoka. Mimi hata sijaelewa yani mimi mwenyewe kusema kweli.
Sawa, lakini unajua kwamba wewe ndio unaonifuata mimi. Sawa? Ukaja kunipa hizi taarifa,
Ndio.
tukaenda kumtafuta yule binti, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Sasa basi, wewe utakuwa mtuhumiwa namba moja endapo utaleta janja janja zozote zile za kuficha hili jambo. Kwa ni afadhali kile unachokijua ndicho ambao unachotakiwa unihadisie mimi. Sio, nielewa vizuri? Kwa sihitaji uniletee ujanja ujanja, sijui umenielewa vizuri?
Yeah, nakuelewa. Kusema kweli mimi sijui chochote.
Huna unachokijua chochote zaidi ya hayo tu.
Sina Zaidi ya hayo tu.
Aha. Maana issue hii unavyoona, sawa, tumetafuta sana, mwisho wa siku hii issue inaenda kwenye kufeli. Sio, umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na wewe ndo unajua issue yote kuanzia moja mpaka mwisho.
Mimi sina jambo lolote kusema kweli. Mimi hata sikufichi.
Huna unachokijua chochote?
Sina ninachokijua.
Hata ukienda polisi utajibu hivyo hivyo?
Mimi nitawaambia hivyo hivyo tu ndio kilichotokea nilichoona mimi.
Ah, basi sawa. Kama wewe huo ndio ukweli ambao unaojua wewe, basi haina shida. Kama utahitajika kwenda kituoni, basi inabidi uje.
Sawa.
Sio, umenielewa vizuri eh?
Ndio, nimekuelewa.
Basi haina shida.
Sawa.
Ila endapo tutahitaji ushirikiano wako, basi naomba uonyeshe ushirikiano kwenye jambo hili.
Sawa, mimi nipo tayari.
Uko tayari? Basi haina shida, unaweza kwenda.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi tukutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua.
Mzee Jongo, mimi nimempigia simu Mariamu aje hapa ili atupe muhtasari wa kile kilichotokea pale mtoni.
Naam. Sawa. Kwa hiyo umempigia simu huyo Mariamu?
Ndiyo.
Umempigia simu?
Nimempigia simu.
Ukamwelekeza.
Nimemwambia aje atupe muhtasari wa kile kilichotokea pale mtoni.
Mzee Jongo.
Naam.
Mi naona hamna usichokifahamu kuhusu ule mto. Hata upotevu wa huyu binti si wa kwanza, matukio mengi yanatokea kuhusu huo mto.
Ndio.
Kwa hiyo tumsubiri huyo binti aje, alafu tukutane na wale vijana.
Odi.
Karibu.
Shikamoni.
Marahaba.
Marahaba.
Mimi nimekuja dada, nimetikia wito wako.
Mariam, naomba unipe kichwa cha habari cha hiyo tukio.
Mtoni mimi na Shamsa tulikuwa tunafua. Sasa tulivyokuwa tunafua pale, ghafla kuna kitu kimedondoka.
Kitu gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa hata sielewi, yani kusema ukweli.
Na maana hicho kitu hujakiona?
Ndiyo, sijakiona.
Mariam, mi naomba utupeleke palipotokea tukio.
Basi sawa.
Mariam, ndio hapa.
Ndiyo, ndo hapa hapa.
Ndio hapa kweli?
Ndo hapa hapa kweli. Sisi tulikuwa tunafua hapa, ndo kile kitu kimekuja kudondokea maeneo hayo hapa.
Unajua ndugu yangu, kiukweli haya mambo yanayoendelea hapa kijijini mimi hata sielewi.
Ndio.
Yaani kila uchao matatizo yanazidi kuongezeka.
Ndio.
Wewe mwenzangu kichwani kwako yani unafikiria kitu gani labda?
Aisee ndugu yangu, bwana Sibu, hili jambo mimi limenichanganya sana. Kwa sababu unajua nachanganyikiwa kwa sababu ya kitu gani mimi? Ni kuhusu haya matatizo yanazidi. Sawa? Haya matatizo yanazidi. Na alafu mimi binafsi bado sijajua kwamba ni kitu gani.
Yaani mimi ukisikia nachanganyikiwa zaidi.
Ndio.
Kama una kumbukumbu. Juzi juzi tu tumetoka kuzika hapa.
Sahihi.
Ushanielewa?
Sahihi.
Inasemekana kifo cha yule ambaye tumemzika sababu kuu ni pale mtoni.
Ndio.
Ushanielewa?
Haswa.
Taarifa zilizopo sasa hivi ambazo zinatembea chini chini, sina uhakika sana, lakini inasemekana Shemsa naye amepotea.
Ndio. Bwana, hilo jambo mimi mwenyewe nimelisikia.
Haswa.
Yule binti kweli kapotea, nimesikia hivyo, lakini mimi mwenyewe hakika pia bado sina kwamba kapotea. Lakini vile vile tukirudi huko, mission kubwa watu wanazungumzia ni kuhusu ule mto. Naona ule mto ndio chanzo kikubwa cha hayo matatizo yanaongezeka.
Yaani unajua nini? Labda angalau ingekuwa matatizo yanatokea sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini kila ukisikia tukio la ajabu mtoni.
Mto.
Kila kwani huu mto una siri gani ambayo imejificha ambayo sisi wengine hatujui?
Sawa sawa. Mimi na wewe ni ngumu sana kugundua kwamba ule mto na siri gani, naona. Na hata pia nawaza hata wazazi wetu mimi na wewe hawawezi kugundua hili. Ila ufumbuzi huu hebu tungewauliza labda mababu zetu, naona wale wazee wa zamani labda wanaweza kujua chochote kitu kuhusiana na ule mto, naona.
Ah, Zisha.
Naam.
Vipi?
Ah, safi.
Mbona nipita?
Sijakuona ndugu yangu.
Safi kama kawaida.
Safi.
Karibu.
Uzuri lakini sawa.
Kwema. Safi, naona nipita mwanangu. Wapi kubwa wapi?
Mimi naenda kwa mwenyekiti hapo.
Kwa mwenyekiti? Kwema.
Kwema.
Haya. Kuna nini?
Asu, unajua kuna binti kapotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki.
Binti? Binti gani huyo?
Huyu Shemsa.
Shemsa. Ah, we.
Sasa ufahamu wewe uko wapi wewe?
Mimi mwenzako ya taarifa hiyo sijapata. Lini tena?
Majuzi hapa, yani haijakaa sana, yani haijakaa sana. Yani juzi tulipotoka kumzika yule mama tu.
We. Kwa hiyo kwa mwenyekiti kuna nini sasa?
Yani tunaenda kukaa ili tukamtafute binti.
Wewe kaitisha vijana kwamba tukutane.
Sio vijana. Yani kijijini wazee wote pamoja na vijana.
Mimi nilikuwa sifahamu. Kama ni hivyo basi haina shida, tuondoke.
Naona mmekuja kwa ajili ya binti yenu aliyopotea. Msijali, binti yenu yupo na mtamuona. Sharti kila mmoja wenu anatakiwa anawe hayo maji usoni mara tatu, kila mmoja wenu, na mtamuona kwa macho yenu. Angalizo, mkimuona msishtuke wala msitahamaki. Halafu rudini nyumbani, binti yenu atarudi. Mmenielewa?
Wote wanahuzunika, wanakijiji wote, hofu imetawala. Kama ni siri ya mto.